So ebana, mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Nikwambie karibu sana tuangazie zile taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, na undani wa taarifa hizo kama ambavyo ni kawaida unajipatia kwenye channel ya Bio Media. Nikuulize swali mwanafamilia, umesubscribe? Kama bado, gusa alama ya kengele alafu tuhabarike. Leo niko na story ambayo mwanadada Hamisa Mobetto amemjibu shabiki Dylan kutofanana na Diamond Platnumz. Siri yafichuka, kumbe kweli Dylan sio mtoto wa Diamond na ndio maana amekataliwa. Sasa ni story ambayo kiukweli imetembea sana mitandaoni na ni taarifa kuhusu mtoto wa mwanadada mrembo kwelikweli, mwanamitindo, mfanyabiashara Hamisa Mobetto. Hapa tunamzungumzia Dylan ambaye kumekuwa na video clip inasambaa sana mitandaoni ikimuonyesha sasa mtoto Dylan akiwa na baba yake wa kambo mzee mzima Aziz Ki, na wengi kuweza kuzungumza mengi kwamba kwa sasa Hamisa Mobetto majukumu ya mtoto wake amemwachia Aziz Ki ambaye si baba mzazi wa mtoto huyo. Kumekuwa na fununu pia kwenye mitandao ya kijamii kuwa Aziz Ki kwa sasa ndiye ambaye analipa ada katika academy ya klabu kubwa kabisa kule Italia ambayo tunazungumzia hapa academy ya Juventus ambayo anafanya huko masomo yake mtoto Dylan wa Hamisa Mobetto. So watu wanasema kuwa Dylan yupo huko Italia kwenye hiyo academy ya Juventus kwa ajili ya masomo pamoja na mafunzo ya ufundi kuhusu mpira wa miguu na mambo kama hayo. Lakini pia mara tu baada ya fununu kwamba Aziz Ki ndo kila kitu katika mambo ya kulipa ada, kumsomesha mtoto Dylan na mambo kama hayo, watu pia ama wadau wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Hamisa Mobetto amemwachia majukumu Aziz Ki wakati si mtoto wake. Na kama tunavyojua bwana, Aziz Ki ana watoto wengine, lakini nafasi ya Dylan imekuwa ni kubwa sana kuliko hata watoto wake ambao alionao, kwa maana ya kwamba aliopata na wanawake wengine. Na ukiangalia tokea Hamisa Mobetto amekuwa katika mahusiano ya kimapenzi na ndoa na Aziz Ki, kikweli Aziz Ki amekuwa akimsapoti sana mwanadada Hamisa kwenye mambo mengi mpaka watu kuhisi kwamba huenda Mobetto yupo kwa Aziz Ki kwa ajili ya maslahi yake binafsi. And of course ukiachana na hilo kubwa ni kwamba Diamond ambaye ndo baba wa mtoto Dylan, japokuwa amemkana na kumkataa hadharani na kutokuonyesha ushirikiano wowote ule kwa mtoto huyo, wiki kadhaa zilizoweza kupita kumekuwa na mzozo pia katika upande wa Instagram, na hii ilikuwa ni baada ya Hamisa Mobetto kuposti picha mpya za mwanae Dylan, na kama ilivyo kawaida kwa mashabiki wazee wa comment bwana, kuna shabiki ambaye alidondosha comment yake na kusema kuwa huyu Dylan kila nikivuta picha kwa Diamond hayupo kabisa. Kumbe Diamond yupo sahihi kumkataa, sio wake huyu mtoto, si wake bwana. Jibu la Hamisa Mobetto kwa shabiki huyo ambaye alicomment comment ya aina hiyo. Mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kikweli sitaweza kukusomea kwa hapa, lakini nimeweka hayo majibizano ya Hamisa na huyu shabiki hapo kwenye picha, utaweza kujionea wewe mwenyewe namna ambavyo mambo yalikuwa. Picha imeonyesha kama vile Hamisa hakupendezwa na komenti hiyo ya shabiki. Wapo ambao walidai kuwa ukweli unauma na ndio maana mwanadada Hamisa Mobetto aliamua kumjibu vibaya shabiki wake. Lakini pia kumeibuka mijadala mipya mitandaoni kufuatia hili. Wengi wamedai ni kweli Hamisa Mobetto kamsingizia Diamond Platnumz, huyo mtoto si wake kabisa, hawafanani hata kidogo. Diamond huwa anaga tabia ya kukataa watoto wake, lakini kwa huyu Dylan hapana bwana, hawaendani hata kidogo. Lakini pia hakuna hata mtoto mmoja wa Diamond ambaye ameweza kupata na wanawake wengine ambaye hafanani na Diamond, wote wanafanana naye na hakuna ambaye anafanana na Dylan. So kiufupi, kwa DNA ya macho tu bila hata kupima, Dylan si mtoto wa Diamond Platnumz, yuko sahihi kumkataa. Hizo zilikuwa ni kauli za mashabiki bwana, kufuatia hili ambalo limekuwa ni trending sana kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa nikukumbushe mfuatiliaji wa Bio Media kwamba kipindi fulani hata mama mzazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, hapa tunamzungumzia Mama Dangote, aliweza kukataa kabisa kuitwa bibi na huyu mtoto Dylan, na hata siku moja mama Diamond hakuwahi kuwa karibu na mtoto huyo, na si kawaida yake mama Diamond Platnumz huwa anawapenda sana Wajukuu zake. Lakini kwa Dylan bwana, hatukuwahi kumuona akiwa karibu naye, lakini pia Diamond alikuwa anamchukia sana Hamisa Mobetto kipindi alipokuwa naye kwenye mahusiano na mtoto wake Diamond. Huenda Hamisa Mobetto alikuwa na mambo ya kubadilisha badilisha wanaume. Kwa hiyo kufuatia komenti ya Hamisa Mobetto kwa shabiki wengi wamemrushia maneno moja kwa moja kusema kuwa ukweli unauma, Dylan sio mtoto wa bwana mkubwa Diamond, na hata ila Hamisa anajua, ndo maana hachukui hatua yoyote ile kwa Diamond Platnumz licha ya kwamba hajaonyesha kumlea wala ushirikiano kwa Dylan. Ingekuwa kweli ni baba yake, basi asingebaki kumlea mwenyewe na kulelewa na mababa wa kambo, angepambana hadi Diamond angekuwa analea mtoto wake, lakini amempotezea na kuonyesha kuwa huenda ni kweli Dylan si mtoto wa Diamond. So kazi ni kwako mtazamaji wa Bio Media. Niambie kwenye comment section juu ya hili, unaamini kweli kama ambavyo shabiki wamezungumza, mashabiki mbalimbali, Dylan wa Hamisa Mobetto ni mtoto wa Diamond au upo upande wa huyu shabiki pamoja na mashabiki mengine ambao walicomment kuwa ni kweli Dylan hajafanania na Diamond Platnumz? So Hamisa anajua ukweli baba wa mtoto ni nani? Comment yako itasomeka vizuri kabisa kunako next video. Official Rose D kama kawaida, together here next time kwa ajili ya kuhabarika.